Naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Emilian Kamuhanda, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa Mtwara. Leo tumeendelea na zoezi letu la ukaguzi wa hizi school bus ili kuhakikisha kwamba watoto wanaobebwa katika magari haya wanakuwa salama wanapotoka majumbani kwao kwenda mashuleni na wanaporudi kutoka shuleni kurudi nyumbani. Hili ni zoezi tumekuwa tukifanya kila mara tunapokaribia kufungua shule. Tunalifanya hilo kuhakikisha kwamba usalama wa hivi vyombo vya moto wanapokuwa wanasafisha wanafunzi. Na sio kwamba huwa hatufanyi katika siku hizi, lakini kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wanakuwa wamefunga, kwa hiyo tunapata muda wa kutosha kulikagua kabisa gari moja hadi lingine na kumpa maelekezo au maelezo ya dereva na mmiliki kuhusu changamoto ambazo tunazibaini katika magari. Katika ukaguzi wetu tumekagua magari 24. Magari 4 yameonekana yana ubovu zaidi na magari 20 yalikuwa vizuri. Kwa hiyo haya ambayo ni mabovu zaidi tumeyang'olea namba na kuwataka waende watengeneze, baadaye watarudi ili tufanye ukaguzi upya tuone yale ambayo tulielekeza ambayo yalikuwa ni na ule ubovu tulioubaini wanapaswa warekebishe. Kwa hiyo watarudi tena kuwafanyia ukaguzi mwingine, tunaita inspection, ili kwamba kuhakikisha kwamba usalama wa hivyo vyombo unakuwepo kwa ajili ya hawa watoto. Kasoro ambazo zipo sana sana ni kwenye mfumo wa breki, ni kwenye viti vingine havina mikanda, ni kwenye floor nyingine zimechakaa, kwenye roof unakuta nyingine inavuja. Na bahati nzuri jana mvua ilinyesha wakati magari yako hapa. Kwa hiyo tulipata muda na mzuri wa kuona gari lipi liko vizuri kwenye roof na lipi lina kasoro. Tumewaambia ule utaratibu wanaofanya wa kujaza watoto zaidi mpaka watoto wanapakatana watatu mpaka wanne, hiyo ni kuwanyima haki watoto, ni kuwanyima haki wazazi ambao wanatoa ile nauli, lakini vile vile ni hatarishi. Tumewaambia wamiliki kwamba kama magari hayatoshi basi ongeza za magari, kama magari ni madogo basi mtafute magari ambayo ni makubwa ambayo yataweza kubeba watoto zaidi, lakini sio kuwarundika kama mnavyofanya.
Kwa Amiri Ndonya ni dereva wa magari ya shule. Tunashukuru kwa hili zoezi la ukaguzi wa magari kwa sababu inaturahisishia mambo mengi. Kama sisi madereva tunaendesha chombo ambacho kishakaguliwa na kimeshafanywa matengenezo, kwa hiyo tunafurahi kuendesha chombo ambacho kiko vizuri zaidi kuliko kuwa tunaendesha gari ambayo ni mbovu, na muda mwingine unaweza kukuta tuko sisi wenyewe tunaidharau kwamba kama hivyo gari tatizo hili hapa naweza nikafanya nalo kazi, lakini ukija hapa linakaguliwa gari, hakuna kitu ambacho kinadhaulika, hakuna kidogo kwa hapa, vyote ni vikubwa, sababu usalama wa gari ni bora zaidi. Barabarani kuna mambo mengi, na tunashukuru vile vile tumepata elimu ya kukumbushana usalama barabarani, jinsi ya kujali sheria bila shuruti, na pili tumefurahi kupewa tena elimu ya jinsi gani ya kubeba watoto. Watoto watakiwa tuwaangalie kwa namna gani, kila mtoto atakiwa akae kwenye siti yake na afunge mkanda. Kwa hiyo tunashukuru tumepata elimu hiyo, tunaamini kuanzia sasa na baadaye tutakuwa salama barabarani na watoto watakuwa salama.
Kwa jina naitwa Nicodemus Simon Milanzi, ni dereva wa magari ya shule. Tunashukuru sana kwa ajili ya ukaguzi huu wa magari kwa sababu wanatupa motisha ya kuweza kukagua magari, kuweza kujua matatizo ambayo sisi kama madereva wakati mwingine tunaweza tukayapuuzia, tukaona kwamba ni madogo hayawezi kuleta madhara. Lakini tunapokuja kukaguliwa kwa polisi, wanapokagua yale matatizo si ambayo tunayadharau kuona ya madogo, wanatusaidia kwa kweli kuweza kurekebisha magari yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya zoezi hili la ukaguzi wa magari yetu ya shule. Asante sana.
Naitwa Rajab Saidi, ni mmiliki wa shule za sekondari Mtwara Islamic na shule ya msingi Mtwara Islamic.
Zoezi hili la ukaguzi mimi kwangu nimelichukulia kama kitu chenye faida sana, kwa sababu kwa sehemu kubwa kinaweza kusaidia kuondoa changamoto za barabarani, hasa kwa kushirikiana na jeshi la polisi na wamiliki pamoja na madereva. Tukifanya hivi mara kwa mara, nadhani tutakuwa tumesaidia sehemu kubwa kuepusha matatizo ya barabarani. Aidha, nitoe wito kwa wamiliki shule wenzangu wasione zoezi hili kama ni la uadui sana, badala yake wawe ni wepesi kuitikia wito wa kuleta vyombo vyao na kukaguliwa ili kusaidiana pamoja kuleta faida katika zoezi linaloendeshwa na jeshi la polisi.